Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu nimerudi katika timu ambayo nilikuwa nimechezea mwanzo. Bado nina changamoto kwa sababu nimekuja, kuna wachezaji wazuri katika timu na pia imebidi nifanye kazi kuitafuta nafasi. Nimekuta mwalimu mgeni, kwa hiyo ili kumshawishi, kumuonesha ili niweze kurudi katika nafasi yangu. Ni mkubwa kwa sababu nilipokuwepo ni nje ya nyumbani, hususan nimekutana na watu tofauti tofauti au watu wa mataifa tofauti tofauti. Changamoto ni kubwa kwa sababu nimekuja katika timu ambayo au katika timu yangu ya zamani ipo kwenye nafasi ya 4, inabidi mimi kupitia na wenzangu kupambana kuirudisha mazoea ya wana Simba wote, kuiona timu kwenye nafasi ya kwanza na pia kuitetea ubingwa. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatujalia kurudi kwenye nafasi yetu na pia kutetea ubingwa wetu. Kweli ligi limekuwa na ushindani kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila timu ina mapro wamesajili, kwa sababu wachezaji wengi kutoka nje, na ndio ugumu zaidi ambao uliokuwepo, kwa sababu kila timu inahitaji kufikia malengo ambayo Simba ilijiwekea au imefika kwa ufupi, kwa sababu wana Simba walikuwa na kiu pia kuiona Simba ikienda klabu bingwa wanawake. Mimi namshukuru na pia naipongeza, napongeza bodi ya Simba na napongeza viongozi wa Simba kwa ujumla, wachezaji, kwa sababu waliwakilisha Simba vizuri kuipeleka klabu bingwa, walipambana kwa uwezo wao, na pia bado hatujafikia malengo ambayo tunahitaji wana Simba kwa ujumla. Napenda mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba kuwa karibu na timu, kurudi kuwa karibu na timu, pia kuifanya timu, kuipa hamasa, kurudi katika nafasi yetu ambayo tulikuwa tumeizoea kwenye ligi, na pia kurudi tena kwenye klabu bingwa kama uzoefu wetu au kama kwa wanaume wanavyotuwakilisha.